Ulaya inaadhimisha miaka 75 ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia baada ya vikosi vya Nazi vya Ujerumani kujisalimisha kufuatia vita vilivyodumu kwa miaka 6. Hata hivyo, maadhimisho haya yanafanyika kimya kimya kufuatia vizuizi vya kupambana na virusi vya korona. Malkia Elizabeth wa Pili ataongoza maadhimisho hayo nchini Uingereza kwa hotuba atakayoitoa saa 3 za usiku, muda ambao baba yake alihutubia taifa hilo miaka 75 iliyopita, na hotuba ya ushindi iliyotolewa na aliyekuwa waziri mkuu wakati huo Winston Churchill pia itarushwa. Nchini Ufaransa, Rais Emmanuel Macron ametembelea sanamu la Jenerali Charles de Gaulle aliyeongoza majeshi ya Ufaransa baada ya kuvamiwa na Ujerumani mwaka 1940 na kuhudhuria sherehe zilizoandaliwa kwenye mnara wa Arc de Triomphe. Nchini Ujerumani, Kansela Angela Merkel na wakuu wengine waandamizi wameweka mashada ya maua kwenye eneo la kumbukumbu la shirikisho la Ujerumani kuwakumbuka wahanga, na Rais Frank Walter Steinmeier ametoa hotuba kutokea lango la Brandenburg mjini Berlin.